Matajiri wa Alizeti nao pia wamepiga chini kocha Singida Fountain Gate.
Kocha huyo ana hata miezi 6.
Sita kocha. Kilumanga ana muda gani huyu coach? Unaona?
Miezi 3.
Miezi 3 nafika.
Ricardo. Watu wamefukuza.
Mitatu haijafika.
Haijafika.
Mitatu haijafika.
Siku 90.
Au alikuja kuhesabiwa mechi. Kwa hiyo unakuta anapewa anahesabiwa mechi. Bwana tunazo tatu hapa.
Maana huu mkataba hata kwa bodaboda ufai, kwa bajaji haufai.
Huwezi kulipa huo.
Huwezi kulipa bodaboda miezi 3.
Bodaboda miezi 12.
Watu wanakuambia
kwenye line tumemtafuta rais wa kikosi cha Singida Fountain Gate Jafet Makau tuweze kumsikia kulikoni kocha. Taarifa hizi zinazagazaga katika mitandao ya kijamii kwamba mmempiga chini kocha. Hili likoje rais bwana?
Yaani sahihi, lakini tutatoa taarifa rasmi baadaye.
Lakini kocha achana naye, ndo taarifa ambayo tuko nayo mpaka dakika hii, pengine tuthibitishie hilo.
Hilo ni sahihi, lakini tutatoa taarifa rasmi baadaye.
Lakini bado hata kama tutapata taarifa hapo baadaye, tufahamu angalau kwa ufupi kidogo shida ni nini, rais wa Singida Fountain Gate?
Na kuomba tu wavumilivu kidogo, tutatoa taarifa baadaye kama nilivyokuahidi.
Manake watu wataka kufahamu ni kocha watatu sasa hivi anaondolewa, pengine kuna shida ambayo mmeiona.
Ni kweli, lakini tutatoa taarifa zaidi brother.
Lakini president, kocha ambaye aliondoka hapo alizungumza wazi kwamba viongozi kuna muda mnaingilia majukumu ya makocha. Inawezekana na hili limetokea kwa mara nyingine tena.
Amesema hivyo?
Aliwahi zungumza kocha ambaye mlimtimua hapo, ambaye ameondoka hapo.
Huyo aliyeondoka amesema hivyo.
Ndio maana tunauliza president, shida ni nini? Kocha hata miezi 3 hana. Vipi shida?
Tutatoa taarifa rasmi brother.
Lakini kwa nini makocha kwenu hawatulii makocha hapo?
Tutatoa taarifa rasmi.
Lakini hamuoni pia mnajichanganya kwenye malengo ya Singida kufanya vyema msimu huu?
Tutatoa taarifa rasmi.
Mwenyekiti, kwani kuweka wazi shida ni nini kwa muda huu, rais wa Singida Fountain Gate?
Muda sahihi ukifika tutatoa taarifa rasmi.
Tutegemee muda gani sasa taarifa rasmi mtaitoa?
Very soon, very soon.
Ni kocha wa ni rais huyo wa kikosi cha Singida Fountain Gate.
Hii inanikumbusha tajiri moja. Yaani ukikutana naye ukimuuliza chochote, yani ukimuuliza chochote jibu lake Yanga
bingwa.
Bwana, Singida makocha hawakai, Kamanda Jeffrey. Shida ni nini kwa Singida?
Huyu anakuwa ni kocha watatu wanamalizana naye ndani ya msimu mmoja.
Hata nusu msimu haujamalizika.
Hata nusu msimu.
Sio nusu msimu. Yaani hata hiyo miezi 3 haijaisha.
Makocha watatu.
Alafu ni makocha, yani angalia makocha wenyewe, Ernst Middendorp kutoka Ujerumani. Mwingine Hans van der Pluijm kutoka Uholanzi.
Hans van Pluijm. Uholanzi.
Mwingine
huyo sasa hivi Brazil.
Ricardo.
Alianza kwanza Mkea.
Lakini kabla ya Hans kuna alikuwa coach pale.
Matias Lule na Lule pia aliongoza.
Lule na nani?
Lule alikuwepo pamoja na Hans.
Tunaweza tukasema kwamba ni vizuri kufanya vitu tofauti tofauti, lakini wao Singida wamekuwa tofauti sana. Maana kwanza angalia ni hao makocha wanakotoka. Sawa, aliyowapandisha daraja alikuwa ni nani? Minziro, sio?
Yes.
Wakati ule. Minziro kawapandisha daraja. Na baada ya hapo
ile Minziro ile Hii wakati DTB alikuwepo kocha Ramadhani Swanzolimo.
sawa. Raman Swanzolimo, yes, ndio nilikuwa nammaanisha Raman Swanzolimo. Anatoka Burundi.
Yeah.
Sawa. Anatoka Rama, wanamfanya kuwa mkurugenzi wa ufundi.
Ndio.
Sawa. Akaja nani?
Hans akachukua timu.
Huyu unaweza ukasema kwamba kigezo kilikuwa kwamba alikuwepo kwenye ile previous Singida na ana experience ya kufanya kazi Tanzania hapo, kwa sababu kafanya kazi Yanga, kafanya kazi Azam. Umeelewa? Baada ya hapo wanakwenda kwa Ernst Middendorp, Mjerumani ambaye ana experience ya kufanya kazi Afrika. Na tunaposema Afrika zaidi ni South Africa.
Afrika Kusini.
Na nadhani amefanya kazi Ethiopia pia, if I'm not mistaken. Baada ya hapo alipoondoka Ernst Middendorp aliacha wasaidizi wake pale, mmoja akiwa Thabo Senong ambaye bado yuko mpaka leo. Sawa. Baada ya hapo anakuja Mbrazil ambaye ndio huyu, anakuja Matias Lule.
Naam.
Alafu anakuja Mbrazil ambaye ndio huyu kaondoka. Picha unayoipata hapa ni kwamba Singida ni watu ambitious, wana malengo makubwa, lakini inawezekana uvumilivu wa kuyafikia hayo malengo ukawa ndio kitu kinachokosekana, kwa sababu Mimi siamini kwamba ndani ya miezi mitatu wewe ushaona kabisa kwamba huyu mtu, huyu kocha mimi siwezani naye. Lakini experience tulioipata kwa wakati wa kocha Ernest Middendorp ni kwamba kuna practice ambazo inaonekana Singida wao wamezizoea kuwa treat makocha wao, ambazo there are some coaches hawakubaliani na hizo practice.
Okay.
Sijajua kwa kipindi cha hivi karibuni kama anaweza kuwa na jipya
ndio Meki.
Meki.
Bwana.
Sijui. Kwa sababu kwanza ameingia kati, lakini pili Kagera ilikuwa inakosa matokeo, lakini pia Ihefu ni kati ya timu ambazo zinakosa matokeo.
Ndio. Bwana, Ihefu ina shida gani Ali Luambano?
Yes, binafsi kwa klabu ya Ihefu, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni changamoto kubwa ni kwenye eneo la utulivu, kwenye eneo la walimu, kwa maana amekuwa anaingia toka ya walimu. Mwalimu alianza na timu alikuwa ni Zuberi Katwila, ndiye ambaye alianza na timu kwa maana kuanzia mwanzo wa msimu mpaka katikati, mpaka kwenye game tano za mwanzo ndiye ambaye aliweza kwenda kuiongoza. Na mara baada ya kuondoka kwa Zuberi Katwila akaondoka akaja Moses Basena, ambaye pia style of play ya Moses Basena na Zuberi Katwila ni watu wawili tofauti. Kwa pia adaptation ya wachezaji kwenda kwa mwalimu mpya ni kitu kingine ambacho huwa pia kinaleta shida. Kwa naamini moja kati ya vitu ambavyo vimewapa shida ni adaptation ya wachezaji kutoka mwalimu mmoja kwenda mwalimu mwingine. Lakini kwa huyu mwalimu ambaye anakuja Mecky Maxime, sioni kama kutakuwa kuna changamoto kubwa sana ya adaptation kwa mwalimu kwenda kwa wachezaji. Kwa sababu gani? Ukiangalia Mecky anavyocheza timu zake, ukiangalia Mtibwa, ukiangalia Kagera Sugar anavyocheza, ndivyo ambavyo Ihefu anacheza. Kwa maana Mecky anataka timu iweke mpira chini wacheze, na Ihefu ndio timu ya pili kwa kupiga pasi nyingi mpaka hivi sasa kwa michezo ambayo imecheza.
Amemfukuza Kagera Sugar na nini hasa ambacho amekiona Ihefu kwa Mecky?
No, sina hakika kwa nini specifically kwa nini alifukuzwa Kagera, lakini naamini
Kwani Kagera ameshinda zaidi ya michezo mitatu kwenye rekodi.
Nafikiri matokeo hayakuwa mazuri sana.
ndo nilikokuwa naelekea huko kwamba nadhani kwa jumla yake tunaweza tukasema kwamba alifukuzwa kwa sababu ya matokeo.
Okay.
Sasa of course nimefurahia mazungumzo ya Mwamba Zuberi na sitoenda tofauti na yeye alivyokwenda. Unajua makocha na wachezaji wa mpira Tanzania hapa tofauti yao si kubwa sana kama ambavyo unaweza ukafikiria. Tofauti yao inaweza ikawa ni wako kwenye timu gani, wamezungukwa na kina nani, lakini overall kwa mfano Mecky, ukimtoa Mecky ukampeleka, ukimtoa Mecky Kagera ukampeleka Mtibwa, ukamtoa Zuberi Katwila Mtibwa ukampeleka Kagera, sawa, outcome unaweza kupata ni ile ile, kwa sababu tena kuna scenario inaweza ikatengenezeka ukakuta makocha wote wawili wamefanya kazi na
Asilimia kubwa.
wachezaji wale wale katika timu zote zile zile. Yaani ukienda utakuta kwa mfano Charles Ilanfya alipita Mtibwa, kapita Kagera, leo yuko Ihefu.
Kapita Kagera,
Utakuta sijui Zuberi Dabi alikuwa Kagera, leo yuko wapi?
Kagera,
Sijui Eric Mujauki alikuwa sijui Toto, leo yuko Kagera, leo Mwaita Ngereza sijui, umeelewa?
Mwaterema sijui Maita Gereza.
So ni vigumu sana kupata matokeo tofauti, unajua, kwenye mazingira kama hayo.
Isa Rashidi.
Yaani ni vigumu sana kwa sababu wachezaji ni wale wale na kocha ni yule yule. Na mbaya zaidi ni kwamba hizi timu zetu pia nyingi sana zinaugua ugonjwa wa short termism. Short termism kivipi? Yaani wanataka kuona matokeo ya muda mfupi, lakini wao hawajawekeza
mipango ya muda mrefu.
yani hawajafanya vitu ambavyo, kwa sababu wewe ukitaka matokeo ya muda mfupi, leta mchezaji kama Mayele, leta mchezaji kama Pacome, leta mchezaji kama Emmanuel Okwi, watakupa matokeo ya haraka haraka. Lakini wachezaji hawa wengine ambao tumewazoea, kuna wakati unaweza ukawa unamuonea tu kocha kumfukuza. Hilo ni moja. Lakini pili, tofauti unaitoa wapi? Mimi ningependa pia kuona siku Zuberi Katwila au Mecky anaaminiwa, anapewa project kwa miaka mitatu, anapewa project kwa miaka minne, kwa sababu ni ngumu kujaji uwezo wake kama kocha.
Sasa Jefu, watu wanaona kabisa, wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Unaona mwelekeo kabisa, sisi tunaenda kudondoka. Kwa hiyo watu wanatafuta ufumbuzi.
Sasa kwa mujibu basi wa maneno yako hayo, Mecky sio kocha mzuri, maana yake alifukuzwa Mtibwa. Na with all due respect, mimi kwa maneno yako wewe, mimi nimeangalia
Maneno yangu au maneno yako sasa?
Yani Jeff
kote.
Hayo maneno yako bwana.
kamanda kumbuka
So, wakati mnaongea mnaangalia katikati.
Ungenisikiliza unielewe.
Kamanda Jeff amezungumzia kitu kizuri, mazingira ya kazi. Nafikiri ulikuwa hapo kamanda.
Yes, ndo nasemaje kwamba Mecky ukimpa mwaka wachezaji wale wale unamuonea tu.
Mazingira ya kazi.
Umeelewa?
Kwa hiyo
Zuberi Katwila ukimpa mwaka. Kwa hivyo the only area iliyobaki pa kuangalia uwezo wao, hawa watu wapewe project za muda mrefu waaminiwe, alafu tuone nini kitatokea.